Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mageuzi usimamizi mashirika ya umma. Msajili hazina atoa maagizo ripoti ya CAG, taarifa za fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali ya sifa watumishi ujenzi wa uchumi yalipa bilioni 26 malimbikizo ya mishahara. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Tax wa Tanzania wako salama Sudan. Habari katika ukurasa wa 3. Mloganzila aweka rekodi EAC kupandikiza figo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TPDC yatoa notisi waliolipisha bomba la mafuta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania wania tuzo 30 za utalii duniani. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali, ripoti ya CAG inatusaidia kuongeza udhibiti. Habari katika ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi ataka mishahara mapema sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika miili 1294 yafukuliwa baada ya kuzikwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kusuasua kwa mashirika ya umma, mzigo wa lawama wagusa mawaziri, watajwa kuingilia utendaji kazi wa bodi na wataalamu, Mchechu kutana na wakuu wa mashirika na taasisi za umma na kutangaza mpango wa kuanzisha mfuko maalum wa kuyasaidia kuongeza mtaji na kujiendesha kwa ufanisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi Alhamisi leo limeandika vimeo vya vigogo vinavyochangia kuzalisha watumishi wasio na sifa. Habari katika ukurasa wa 19. Mzee Msekwa Zitto aeleza makubwa aliyofanya Mkono. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bajeti utumishi ya paa, wabunge wakomalia ajira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vita vya dola kupambana kuimaliza dola. Habari katika ukurasa wa 4. Bima ya kontena yaja na suluhisho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Esther Bulaya nusura ingie 18 za zungu, mfungo wa Ramadhani wa mnusuru kutupwa nje ya bunge miaka 3, kisa ni mchango uliokuwa ukitolewa na mbunge Matiko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika mbunge afunguka serikali kulipa malimbikizo. Habari katika ukurasa wa 4. ATCL KQ waanzisha mazungumzo usafirishaji mizigo. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri tax wa Tanzania 210 Sudan wapo salama. Habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira siku hii ya leo ni Lipumba ahimiza vijana kuwania uongozi. Habari katika ukurasa wa 2. Wazee watuma kwenye namba hii mahakamani. Habari katika ukurasa wa 3. Wavuvi wanakabiliwa na ugonjwa usiojulikana. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika kesi ya kukutwa na viungo vya siri mafuvu yafutwa. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni ajira mpya 43,500 zaja serikalini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika DC mjibu Gambo madai ya ufisadi. Habari katika ukurasa wa 3. Tume ya haki jinai yabaini shida mpya watoto gerezani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika msajili wa hazina ayaweka kitanzini mashirika yenye hoja nzito za CAG. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika viungo Yanga wamvuruga Nabi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Alhamisi ya leo.
Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kibano viongozi wakiuka maadili, malalamiko 169 yawasilishwa ofisi ya Rais Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma, uchunguzi wa kina kufanywa, tuhuma zao zikithibitishwa watafikishwa baraza la maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika msajili hazina ashtukia kusuasua utoaji gawio, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika CCM yamlilia mkono kuletwa baada ya wiki mbili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tahadhari mvua kubwa da pwani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 ikiandika mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa angalizo la kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Tanzania taka Sudan kusitisha mapigano, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia asisitiza amani utulivu nchini, habari katika ukurasa wa 10. Waombolezaji wachanga fedha wakiwa juu ya kaburi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CCM yatekeleza ahadi ya kuipa gari Uhuru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mchechu afunguka agizo la Rais Samia, atoa maelekezo hoja ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi, tuwajenge vijana katika maadili, asema Quran itumike kuzalisha viongozi bora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shule za bweni zipikie gesi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. CCM mkono ameacha alama, habari katika ukurasa wa 5. DC Arusha amlipua Gambo, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia Tanzania Leo limeandika ofisi ya Rais yaomba trilioni 1.1, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Tanzania Leo ni shule tatu za udereva za fungwa Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia kuongoza Uislamu swala ya Idi da, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, tumechoka tusaidiwe. Wananchi Ngorongoro wasisitiza wako tayari kuhama kwa hiari ili waondoke ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, wasema maisha yao yako hatarini. Waliofika eneo jipya Msomera wasema wanajuta kuwasikiliza waliowapa taarifa potofu juu ya nia njema ya serikali kuwapa makazi bora na wao kugoma awali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waliohamia Msomera wafurahi kushiriki shughuli za kilimo na uzalishaji mali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika serikali yaahidi kutekeleza miradi ya kimazingira, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga ya paa, Nabi afumua kila kitu, Musonda Mayele wapewa mbinu za VAR, Rivers wakuna kichwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni robo fainali Aprili 23, Rivers United vs Yanga, mchezo unapigwa nchini Nigeria. Lakini pia gazeti hili limeandika mkali wa Wydad jukwani da Inonga njooni uwanjani. Ijayo ni robo fainali Aprili 22, Simba vs Wydad Casablanca. Gazeti hili limeandika Mbegu afunguka kusaini Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa pili. Siri ya mashabiki kufariki ghafla, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika njia ngumu za Kibu Dennis hizi, hadithi mpya ya roho mbaya, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili Alhamisi ya leo limeandika leo Alhamis ni Sevilla vs Manchester United, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Europa League. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Mafia yaenda Nigeria na siri za kutinga nusu fainali CAF. Fiston Mayele Musonda wapewa maagizo maalum. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika Simba washindwe wenyewe kafu, Wydad wawekewa mtego da wapata pigo, Chama Baleki kikangoni Simba Sports Club, Wenger aipa Arsenal mbinu za ubingwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra Alhamisi leo limeandika Mayele ajilipua Yanga Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate pia kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Asante kwa sasa.